Yangu Masinde, spika wetu wa Bunge la Kitaifa, nende nyemwesi mulekhile Kenya khwicha kumasika kano. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Mimi nafika hapa kusema pole kwa familia hii. Msakhulu yuno ali mukhwasi wase niye. Mulosi wewe mayi wa makhubano yuno, umwene oyu is my cousin. Kina Masinde bano basore bewe bano ese papa wenywe. Na Wamunyinyi yuno ese khochawe ngawa nakhola musiasa kanji kananga, lakini ese khocha wewe niye. Mimi nimefika hapa kusindikisha huyu mzee na kuambia familia pole kwa kupoteza mzee ambaye alikuwa bado na nguvu na bidii ya kupatiana baraka kwa uzaliwa wake wote ambaye aliwacha. Na kidogo kwa yale ambayo Mheshimiwa Jack amezungumza hapa, mimi ni mjumbe, hii ni muhula yangu ya pili. Mahali sisi huwa tunasahau, tuko na bill aina mbili. Kuna bili ya kwanza ambayo inatoa mpangilio vile serikali itatafuta hiyo pesa, hiyo ambayo inaitwa finance bill. Na kuna bili nyingine ambayo inaweka wazi vile rasilimali inagawanywa. Mimi nimeamua wakati hii vile nafanyanga kila wakati, wale wajumbe wa kupiga kelele na hii finance bill wanapiga, na mimi nimekaa na ile bill ya kugawa rasilimali na furuta kuleta kwangu, naweka barabara, unaweka vizuri na kusonga mbele. That's where the difference is. Na pia tukumbuke vile katiba ya Kenya ilitengenezwa na sheria zikaundwa, wananchi hawa walionekana kwamba ni wananchi ambao ni wadhaifu, ambayo ni wanyonge, hawawezi wakakwenda katika bunge la kitaifa kujiwakilisha. Na ndiyo maana hiyo bunge, hiyo sheria ikatengeneza mabunge yetu ili wale ambao wanachaguliwa kuwakilisha wananchi waende wazungumze katika bunge letu la kitaifa. Mimi ningesema kusema hivi, kazi yetu kama wabunge ama viongozi wote ambao wamechaguliwa, our cardinal responsibility is to ensure that our people are hopeful, they are living in hope. We should not instill fear in the people. Sababu ukikuwa mbele ya wananchi waambie vile maisha huko nje ni mbaya, vile uchumi imeharibika, vile huko mbele wataumia, vile magonjwa yatakuwa nyingi, what do you expect the people to do? Wahame wakufa mapema, wahame waende Uganda ama waende wapi? So our role is to provide a solution to the problems that our people go through. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Na ile tu ambayo napenda huyu mjumbe ya Bumula, ile nguvu ambayo alikuwa nayo, mumeona juzi alikuwa na mswada ya kupeleka Mithika Linturi nyumbani. Mheshimiwa Jack, uungane na sisi tupeleke hii mazungumzo katika bunge la kitaifa, ili tukifika hapa wananchi hawa waishi na matumaini kwamba waliwachagua viongozi ambao watatumia nafasi yao kama wabunge kuzungumza maswala ambayo itapeleka wananchi hawa mbele. Tena nikubaliane na huyu mbunge wa Bumula Jack vile amezungumza saa hii, kwa sababu nimeona vile mazungumzo yanaendelea, vile naibu rais wetu Rigathi Gachagua ambaye ni mdosi yangu ameanza kuzungumza lugha ambaye inakinzana na lugha ya watu kama kina Jeremiah Kioni, watu kama Eugene Wamalwa na watu kama Raila Odinga. Sisi kwa serikali yetu hii ya Kenya Kwanza tulinasa Raila Odinga ako upande yetu, tunapeleka yeye AU akuwe chairman. Na ni kama Jack hawa ni kama pia hao wamenasa Riggy G. Nimeona lugha ya Riggy G akiongea ni kama hao pia wamemnasa. Siasa inakuwa namna hiyo, unanasa wawili, mmoja wenu ananaswa. Na respectfully, I have the privilege ya kuwa na rais wetu William Ruto kuanzia mwaka wa 2017 mpaka sasa hivi. Respectfully na heshima kubwa, nataka nimkumbushe naibu rais kwamba wakati tuliunda hii chama ya UDA na tukakuwa na ndoto ya kuokoa nchi yetu hii Kutoka kwa mikono ya uongozi mbaya. Na tukakaa chini tukapanga mipango ambayo tutafanya ili kwa kumtetea mwananchi wa kawaida ili apate afueni. Wakati ilifika wakati ya kutafuta naibu rais, running mate ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, nilikuwa baadhi ya wale watu ambao tulifanya mkutano tukiongozwa na naibu wa rais wakati ule ambaye ni rais wa sasa. Tukasema viongozi wote wa mkoa wa kati ule wa zamani from Central Province, wale ambao wamechaguliwa, tukawaambia waende wajifungie mahali, tukawapatia room kwamba wafanye mazungumzo, wapige kura na watuletee jina ya mtu mmoja ambaye ndiye angekuwa deputy president ama running mate wa William Samoei Ruto. Hawa walienda wakakaa, wabunge na viongozi na maseneta na wa magavana walikuwa watu zaidi ya 50 kwenda kufanya kikao wamchague yule ambaye wangependelea kuwa running mate wa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipata kura moja. Sisi na kwanza mimi naomba mimi mwenyewe nikiwemo Oscar Sudi, Ndindi Nyoro, Farouk Kibet, tuko na kazi kubwa ya kuomba msamaha wale viongozi wote wale wa Central ambao walipatia Riggy G kura moja. Sisi tukaona huyo tu ndiye anafaa, na William Ruto akakuwa muungwana, akadefy vile hao walikuwa wamechagua Professor Abraham Kithure Kindiki, akapatia Riggy G. I want to ask you, my boss, our deputy president, is that how you want to pay William Samoei Ruto? That you have begun to speak the language of the opposition. Sisi kama Wakenya hawa tumekuwa na kushughulikia mwananchi wa kawaida huyu. Mimi mwenyewe ukiuliza huyu Papa ya Roma, Speaker of the National Assembly, I have been to his office over and over again. I am engaging government departments ili tubadilishe sheria ambayo serikali ya Kenya inatumia kutoa hii pesa ya cash transfer program. Sisi hatutaki tu kwamba mtu kama uko na miaka 60 na zaidi ati ndio pewe. Sisi tunataka pia kuleta vigezo ingine ambayo wanaangalia ndio mtu pate. Ndio hata kama wewe ni mama ama mzee uko na miaka 50, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya unakaa kama mtu ya 60, 70, 80 years, uwekwe kwa ile program upate ile pesa ya cash transfer program. Pia tumesema pia tukue na fund ya kushughulikia wamama wajane, wale wenye wazee walikufa, kama huyu sasa, huyu dada yangu ambaye mzee amemwacha huyu, na pia wamama wengine ambao wako mzee yako lakini huwa haonekani nyumbani, ako tu mteja alipotea, anakaa huko Bungoma, haonekani nyumbani. Mama hao pia watambulike, waweke kwa program, wapate pesa ya serikali. Hiyo ndio peke yake ambayo itakuja kupeleka mwananchi huyu mbele ili waishi maisha ambayo ni mzuri. Mimi sitaki kuzidi kuongea kupita hapo, huku ni nyumbani. Vile nimesema, viongozi hawa wote tushirikiane kwa mkono moja. Mheshimiwa Jack Wamboka amesema hapa Bungoma hakuna maendeleo ambayo serikali imeleta hapa. Ukienda huko Kakamega, wale wajumbe wa Kakamega wale wako kwa mrengo ya NASA, na nimeona pia senator wa Kakamega Boni Khalwale pia ameingia kwa mtego yao. Wao wanasema ati vile Bungoma ameendelea sana, ati sasa tuko na mpango ya kutoa Kakamega from the regional economic headquarters of Western Province that we are bringing it to Bungoma. So it depends. Khusibala khuno nokenda nisio mundu abola nakera mubuli wakati nokoli bungali nibo. Oramengo cha kwama kusoko chengo onyola wanyonya lwacha kumurwe kuonekhe, onyola nanjira ali khani wekese nga olanga bule bwene kumurwe kuonekhe, onyola nasimu yesi akhwilukha, onyola wanyonya akhwilukha, wole ngo muloshara busuma khumesa newe okole kumurwe kuonekhe ofule lo mufware murwe ucha wikhala khusili. So wale viongozi ambao wanasema serikali haijafanya chochote huku Bungoma ama anywhere, I want to challenge them. The day they will begin to see that Bungoma has changed, indeed they will confirm that Bungoma has changed, na tuko na miaka 5 ya kushirikiana na kwenda mbele. Mungu awabariki sana. Mimi nitapea huyu dada yangu shilingi 20,000 ili wale wenzake ambao wamekuwa na wao hapa asaidie kusukuma madeni kidogo kidogo hapa kwenda mbele. Wera abalindeko. Na huko mbele Mheshimiwa Makali, huko mbele 2027 Mimi nakushukuru, nitaongea na Wamunyinyi wana wa Sebula hii pole pole ikasi ya bujumbe buna khulekhele khulamwenjele ekasi ni acha khukhola ewe oyendelekho mpaka 2027 32, alafu Wamunyinyi khulamulolela bumunya kekhale ese khocha wewe nenda una yosi mapema mpaka alambulila. Asante.
Asante, asante Bishop kwa maombi hayo ya Jumamosi, tutaombea tena Jumapili. Asante, asante. Mheshimiwa John Waluke, chairman wa mabunge wote katika sehemu hii ya Magharibi. Asante.
Mheshimiwa Spika wetu wa National Assembly Dr. Masika Wetangula, kanisa ambaye amesimamia matanga haya ya papa wetu, familia,